Mataifa yote ni sharti yashirikiane ili kudhibiti mabadiliko ya hali ya anga.
The truth is, America represents less than 15% of the world's emissions.
Ukweli ni kwamba Marekani inachangia chini ya asilimia kumi na tano ya hewa chafu duniani.
No nation can solve this crisis on our own, as I know you all fully understand.
Hakuna taifa ambalo linaweza kutatua tatizo hili pekee.
All of us, and particularly those of us who represent the world's largest economy, we have to step up.
Sisi sote na hasa mataifa ambayo yamestawi yanastahili kuimarisha juhudi hizi za kupunguza hewa chafu.
You know, those that do take action and make bold investments in their people, clean energy future, will win the good jobs of tomorrow, make their economies more resilient and more competitive, make bold investments in their people, clean energy future, will win the good jobs of tomorrow and make their economies more resilient and more competitive.
Mataifa yanayochukua hatua na yanayowekeza kwa watu wake nishati safi siku zijazo yatashinda kwa kazi nzuri siku zijazo na kufanya uchumi wao kuwa bora na yenye ushindani zaidi.
Biden amesema kuwa hatua zitakazochukuliwa miaka michache ijayo zitakuwa na umuhimu mkubwa sana.
The scientists tell us that this is the decisive decade. This is the decade we must make decisions that will avoid the worst consequences of the climate crisis.
Wanasayansi wametuambia kuwa hii ni karne iliyo na mgawanyiko mkubwa sana. Hii ni karne ambayo lazima tuchukue maamuzi ambayo yatatuepusha madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa.
We must try to keep the Earth's temperature and to an increase of just 1.5 degrees Celsius.
Ni lazima tudumishe kuongezeka kwa viwango vya joto duniani kwa nyuzi 1.5.
You know, the world beyond 1.5 degrees means more frequent and intense fires, floods, droughts, heat waves, hurricanes, tearing through communities, ripping away lives and livelihoods.
Unafahamu, dunia yenye ongezeko la zaidi ya nyuzi 1.5 inamaanisha kuwepo kwa mioto ya mara kwa mara, mafuriko, ukame na vimbunga vitakavyoathiri jamii na maisha ya watu wetu, na hivyo kuongeza athari kwa mifumo yetu ya afya.
Increasingly, dire impacts to our public health. Tearing through communities, ripping away lives and livelihood. Increasingly, dire impacts to our public health.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron naye ameafiki kujitolea kwa Marekani katika jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, akisema kuwa malengo mapya ni hatua muhimu sana kabla ya kufanyika kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga baadaye mwaka huu mjini Glasgow, Scotland.
Je veux saluer l'annonce de la contribution américaine. C'est un choix historique sur le chemin qui nous mène vers Glasgow.
Nakaribisha sana tangazo la mchango wa Marekani. Ni chaguo la kihistoria huku tukielekea kongamano la Glasgow.
Je veux saisir cette occasion pour saluer aussi votre décision de rejoindre l'amendement de Kigali pour la réduction des gaz HFC.
Nataka kuchukua fursa hii kuunga mkono uamuzi wako wa kujiunga na azimio lililoidhinishwa mjini Kigali la kupunguza uzalishaji wa hewa ya sumu.
Il y a quelques jours, avec Madame la chancelière Merkel, nous nous sommes entretenus avec le président Xi Jinping, qui s'est engagé aussi en ce sens.
Siku chache zilizopita, kwa pamoja na chansela wa Ujerumani Angela Merkel, tulishauriana na rais wa Uchina Xi Jinping ambaye pia anaunga mkono mwelekeo huu, na tuliafikiana tushirikiane sote ili tuimarishe juhudi za kupunguza uzalishaji wa hewa ya sumu.
Il conviendra aussi que tous ensemble, nous engagions le combat pour réduire les émissions de méthane. Qui s'est engagé aussi en ce sens. Il conviendra aussi que tous ensemble, pour réduire les émissions de méthane.
Ni taarifa yake Shadrack Mwansasu. Hafla